Mkuu wa Jeshi la Polisi hapa nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi la polisi limejipanga vyema katika kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020 unafanyika kwa amani na utulivu, huku jeshi hilo pia likijipanga kutoa elimu kwa mpiga kura kuhusiana na kuhamasisha uchaguzi kufanyika kwa amani na utulivu.
Na nafanya ukaguzi wa kawaida. La kwanza kuona utayari wa askari wetu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnajua siku zote uchaguzi una mambo mengi, kwa lazima nipite kuona mikoa hii imejiandaje katika maandalizi ya uchaguzi ambao tuna mwezi wa Oktoba tutaanza kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kwa la kwanza ni hilo, na kusisitiza sana swala la kuona kwamba kama maandalizi hayajafanyika yafanyike, lakini nimeona mkoa wa Singida hii wilaya ni Manza ya Manyoni, naona wamejipanga vizuri.
Viongozi wa mila kutoka makabila mbalimbali nchini wameanza kutekeleza mkakati wa kurejesha mmomonyoko wa maadili katika jamii unaosababishwa na uwepo wa matukio ya ukatili kwa wanawake, watoto, mauaji ya vikongwe, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na ubadhirifu wa mali za umma.
Jamani, haiwezekani. Ameshaeleweka, ni mwana Tanzania, ni mzalendo. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi na jamii wa Masai, tuko pamoja, tumemuelewa. Mambo mengi Walibena alikuwa anauawa, leo hakuna. Ukabila imepotea, imekwenda, hakuna tena. Imerudia ile mfano ya Nyerere.
Waganga wa kienyeji, sisi sio waganga wa kienyeji, sisi tunasimamia mila na tamaduni, dawa za asili ambazo hazikushawishi kwamba uende ukachinje mtu ndio uweze kupona. Kwa hiyo kwa mfumo huu wa kuungana katika tamaduni unaweza ukatuweka pamoja katika makabila 126 yote.
Ukiwa ni kiongozi wa watu lakini mlevi, alafu na tabia kila ukiona ndito nasema no, pale ningeoa. Lakini huoi, unachafua nyumba za watu. Ukimpenda peleka posa. Fata utamaduni, fata desturi. Hayo ndio matendo ya kuheshimika.
Na shirikisho wenye viwanda hapa nchini CTI na shirika la viwango Tanzania TBS wamekubaliana kushirikiana kudhibiti wazalishaji wa nondo ili waweze kuzalisha nondo zenye ubora unaostahili hapa hapa nchini.
Wenye viwanda leo, na nizungumza kwa niaba yao, wamefurahi sana kukaa na watu wa TBS kusudi kulizungumzia jambo hilo, changamoto zile ambazo zinawapata, kwa sababu ujue kuna bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa. Tukizungumzia nondo mfano ambazo zinazungumziwa leo, kuna zile ambazo zinatengenezwa hapa nyumbani. Kwa hiyo watengenezaji lazima wafuate viwango.
Nondo inatumika sana na itaendelea kutumika. Kwa maana hiyo tukaona ni wakati mwafaka sasa tukae na wadau wote wanaoshughulika na nondo ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza bidhaa zinazokidhi viwango, right? Naona tunatengeneza madaraja ya flyovers na hata huko Stiegler's Gorge, everywhere kuliko na construction nondo inatumika. Kwa hiyo tukaona kwamba ni kipindi mwafaka kuweza kuzungumza na wadau watengenezaji hasa, right, wa nondo kwamba wahakikishe wanatengeneza nondo ambazo zinakidhi viwango.